Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu tuweze kuiona kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo. Mimi na wewe ni kwa fadhili, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Maana sio ujanja ningeweza utumia, wala sio ujanja ungeweza utumia, wala sio fedha ningeweza utumia, wala sio cheo, wala sio elimu tungeweza utumia mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema tu. Maana kulala kuamuka ni kwa neema za Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili zinazodumu za Mwenyezi Mungu. Tumepewa taarifa, hainawezekana tumejionea kwa macho wenyewe, wengine wakipoteza maisha, wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa wakosefu zaidi, sio kwamba alikuwa waovu zaidi, wala sio kwamba sisi tulikuwa watakatifu kuwazidi, lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu ambaye umepata neema, umepata kibali hiki, basi nikulalike kwa moyo mnyenyekevu, ili tuweze kuungana na kumwambia Mungu, wewe ni mwaminifu. Tumwambie asante. Tunatamani kuwa pamoja naye, tunatamani kumkaribia, ukaribia utukufu wake, tunatamani kufanana naye. Karibuni mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Tuombe. Ndiyo, e Mungu mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeungana tulitukuze jina lako linatukuka. Bwana, tumeona upendo wako, maana tumeelewa kwamba hakuna ujanja tungeweza kutumia wala tungeweza kuinunua siku ya leo, sio kwa fedha, sio kwa akili, wala sio kwa cheo, ila ni kwa neema na fadhili zako. Kuna wengi walikuwa na mamlaka, walikuwa na uwezo, walitamani kuiona siku ya leo, lakini tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Baba, tumetoa nini? Wacha tulitukuze jina lako linatukuka, maana umetuongezea muda na tunasema asante Baba. Uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Tukubali Bwana, tuungane na malaika, tuungane na maserafi, tuungane na vikundi vya makerubi, tulitukuze jina lako siku ya leo, maana tusimulie makuu ukuu wako Bwana, wewe peke yako unatosha. Asante Mungu wetu, na ndio maana tunakusihi wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni Bwana, tunajiweka salama, tunahitaji uende kutukagua, uende kutuweka salama saa kwa saa, siku kwa siku. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukiomba ukaturehemu, utusafishe, tutakase. Nikubalie kwanza niulete moyo wangu binafsi mbele zako, maana unanijua, unanifahamu vema, unajua ukaa kwangu na kusimama kwangu, unajua mazungumzo yangu, unajua kutazama kwangu, unajua mawazo yangu, na unaifahamu huduma uliyoweka ndani yangu. Bwana, tazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibike. Uangalie kama Bwana nimefanya kama vile ungetaka nifanye. Mahala ambapo Bwana sikukuwajibika kama unavyotaka, basi moyo wangu uko mbele zako, maana siwezi nikajificha. Mimi sifiki hata siafa mbele zako. Ninakubali nifinyange, nikanyange. Naomba nioshwe kwa damu yako ya thamani Bwana, maana ninaishi hata ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, ambao unatoa harufu ya dhambi. Bwana, nioshe, nitakase, nisafishe, nikanyange, nifinyange. Moyo wangu uko wazi, maana ukiniosha kwa damu yako Bwana, Uthibitishe moyo wako unaofanana na moyo wako, ili nije mbele zako bila lawama, ili Ibilisi asipate neno lolote ya kuweza kunishitaki, ila niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa damu yake inayotiririka tena. Asante Bwana Yesu akunioshe na kunisafisha, uweze kunijaza na kunirewesha kwa Roho wako bila kipimo, Bwana Yesu, kwa upendo wako. Na ndio maana nina neno moja, nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ulimwenguni, hapa ugeneni. Bwana Yesu, siruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika njia zako, nifundishe kanuni yako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie katika muda na saini nao mulete msikilizaji wangu ambaye ameamuru kufanya toba na msamaha, ambaye amekubali kusogelea kiti cha rehema, maana ameona dhambi yake kimzuru, amekosa amani, anapolala anapoamuka anaiona mbele zake, hata akikuwa kazini anashindwa kutumika kazi vizuri, maana kwa sababu anaona moyo wake ana amani, maana dhambi na mtangulia anaiona. Bwana msaidie. Amechukua maamuzi siku ya leo, anatamani kuoshwa na damu yako Bwana Yesu. Anakubali kurudilia Bwana, maana ameona wewe peke yako ndio unaweza kumsaidia wewe, kwa kuwa wewe ndio sadaka iondoayo dhambi. Bwana amekuletea maovu yake, ameomba Bwana, ondoa moyo uliokuwa kama jiwe, ondoa moyo ambao ulikuwa umemlemea. Bwana, umupe moyo mnyenyekevu, umusafishe Bwana, umupe moyo mpya, moyo wa kutii, moyo wa kutii sheria yako Bwana. Asante Bwana Yesu. Ninaamini kama muda na saa hii kuna mtoto wako wa kiume na kike ambaye amechukua maamuzi mwenyewe Bwana, muda na saa hii ukamfanye kiumbe kipya, ili na maombi yake Bwana kapate kibali mbele ya uso wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maana ulisema hautaki hata mmoja apotee, hautaki hata mmoja Bwana apotee, na ndio maana enda kuweka salama mtoto wako. Asante kwa wale ambao umewafanya kiumbe kipya. Asante kwa wale ambao wamechukua maamuzi wenyewe na ukubali Bwana ukufuata na ukubali ukukabidhi mizigo ambayo imewalemea muda mrefu. Inawezekana ni miezi, inawezekana ilikuwa ni miaka kadhalika imewalemea, lakini leo wamekubali Bwana Yesu ukakuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asante Bwana Yesu. Utukufu ukurudilie wewe. Ndiyo, e Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili yangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako Bwana. Na ndio maana ninakuomba, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze kama utakavyo. Achilia Roho Mtakatifu akatawale, akaratibu kipindi hiki, akaratibu msikilizaji wangu, akaniongoza kama vile anavyotaka. Bwana, mimi nikuwe chombo tu, nitumie kama chombo, nyunyuzia midomo yangu ili nisiseme, nisinene, ila wewe ukanene ndani yangu Bwana. Tanda neema juu yangu, mwangaza na ukanifunike Bwana, wingu wako ukafunike maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu. Asante Bwana Yesu, malaika wako wako mahali hapa. Basi fungua moyo wa msikilizaji wangu, ujumbe wa leo tena ukamuinue, ujumbe wa leo ukamsaidie tena kusonga mbele, kukaza mwendo Bwana. Haijalishi alikuwa anafika wakati wa ukata tamaa, lakini neno la leo inaenda kumfufua upya, inaenda kumwongezea nguvu upya. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, maana neno lako inaenda kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Na ndio maana katika muda na saa hii ninakusihi Bwana Yesu, basi upitia jina lako, jina lililo juu ya majina yote, ninanyamazisha shetani, Ibilisi, ukasikie muda na saa hii na utawala wako wote.
Hauna nafasi ya kuweza kuzuru kipindi hiki wala kuweza kumuzuru msikilizaji wangu, maana uwezo wako na mamlaka yako yote amefungwa na mbinu zako zote zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu. Risi karabasaka rita karabasaka rimakasaka rita karabasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mbinu zako na ujanja wote umefungwa, hauna na uwezo wa kuzuru kipindi hiki wala kumzuru msikilizaji wangu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu basi ambaye ameweza kunipa tena kibali hiki. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye magrupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye leo aliitia watoto wa Mungu kunywa maji ya uzima. Maana kunywa maji ya Yesu, maji ambaye hakauke. Lakini tumezoea kunywa vinywaji, kunywa maji ya kawaida. Maana tunapokunywa kwa madakika mengine tunahitaji kunywa tena, lakini tunahitaji kunywa maji ya Yesu, maji ambayo yatakuwa bubujiko ndani yetu. Nami nalizungumza mengi. Naamini kwa wale walio kwenye grupe wanaendelea kula na kunywa, wanaendelea kunenemeka ndani ya kiroho. Basi mtoto wa Mungu, na leo nimekuandalia ujumbe ambao kuna neno Mungu anahitaji kusema na wewe kulingana na yale ambayo unayapitia, kulingana na hali ambayo uko nayo katika muda na saa hii. Maana umefikia wakati unaona kwamba Mungu amekuacha, unaona kwamba Mungu unaomwamini unaomtegemea yuko wapi? Mungu ambaye umemtumaini yuko wapi? Lakini nakwambia kwamba ukiangalia imani yako utamuona mkono wa Bwana, utaona mkono wa Bwana ukikushika, utaona mkono wa Bwana ukikunyanyua, utaona mkono wa Bwana ukiwa juu yako ukikutetea. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo unatoka katika kitabu cha Injili Takatifu ya Mathayo. Injili Takatifu ya Mathayo unatoa katika Injili Takatifu ya Mathayo sura hiyo, Injili Takatifu ya Mathayo sura ya 14, nitasoma mstari wa 28 hadi wa 33. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe kweli, amuru nitembee juu ya maji nije kwako. Yesu akasema, haya, njoo basi. Petro akashuka kutoka ile mashua, akatembea juu ya maji, akamwendea Yesu. Lakini alipouona ule upepo, aliogopa, akaanza kuzama, akalia kwa sauti, Bwana, niokoe. Hapo Yesu akaunyosha mkono wake, akamshika na kumwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Kisha wakapanda mashuani na upepo ukatulia. Wote waliokuwa ndani ya mashua walimsujudia, wakasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ninaamini kwamba neno hili uliwahi kulisikia mara nyingi, lakini napokuja na kuja upya, maana Roho wa Mungu atoe neno lake kwa bure. Kuna sababu, kuna ambao wameandaliwa neno hili iweze kuwafungwa na kuwasaidia, iweze kuwatia moyo tena. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Nilianza na kusema kwamba mtumishi wa Mungu aliitia Watoto wa Mungu, kunywa maji ya uzima, kunywa maji ya uzima. Alisimamia neno la Mungu lililotoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 14. Maana ukiendelea ukianzia juu unaona habari ya ule Msamaria na Yesu juu ya maji, lakini Yesu anazungumza juu ya maji ya uzima. Msamaria, mwanamke Msamaria alikuwa bado hajaelewa. Yeye alikuwa anafikiria juu ya maji ya kawaida tunayokunywa, lakini Yesu akamwambia kwamba anayekunywa maji hayo hatakuwa na kiu tena, hataona kiu tena, lakini atakapokunywa maji nimupaye hataona kiu tena, maana maji nimupaye hatakuwa chemu chemu ndani yake, hatakuwa chemu chemu ndani ya moyo wake. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana siku ya leo tunaambiwa habari ya Petro. Petro ambaye aliamini, alikuwa na imani, na alipomwona Yesu akitembea juu ya maji, ukisoma ukianzia juu, walifikia kama ni kimvuli, walifikiri kwamba ni jini, lakini Yesu akasema, na aliposema na Petro akisema, ikiwa ni wewe Bwana, ikiwa ni wewe Bwana, basi niamuru, nikubali, nikujie, nitembee juu ya maji. Na Yesu anasema, njoo mwanangu. Na Petro alijaribu kutembea juu ya maji, maana alitembea juu ya maji. Inawezekana we unaomwamini Kristo unaendelea, unaona unasonga mbele, unaendelea unamtumaini Mungu, unaona Mungu anaenda kukusaidia, lakini kuna wakati wa zoruba, wakati ambapo Petro alipokuwa anatembea kwenye maji, alijitazama, mimi binadamu gani ninaweza kutembea juu ya maji? Amerudia kufikiria kiwazo cha kibinadamu, akasahau kusonga kutazama ni nani amemwambia tembee juu ya maji. Akasahau kwamba yule aliyomwambia tembee juu ya maji ni yule ambaye aliyaweka maji ndani ya bahari. Haleluya! Ni yule ambaye ameweka misingi juu ya bahari. Petro alipoanza kufikiria, akauona upepo unavuma, akauona ule upepo mkali, alianza kuzama, maana aliogopa, maana alisahabu ni nani amemwita, amesahabu ni nani amemwambia tembee juu ya maji, alisahabu nitazame ninaelekea wapi. Yesu alisema njoo. Yesu mara nyingi anakuambia njoo wakati wa shida, wakati wa taabu, maana umemwamini Kristo. Wewe ni Mkristo, ni kweli umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi, ni kweli unaomba, ni kweli unafanya kila unafanya huduma, ni kweli unampenda Yesu, lakini uangalie wakati wa nyakati, wakati wa zoruba, wakati wa shambulio, wakati wa tabu, wa zoruba, unasimama namna gani? Unaelewaje kama Kristo iko pamoja na wewe? Wakati maadui wanaposimama, wakati wa marafiki wanajitenga na wewe, wakati wale ambaye ulikuwa unawategemea wanajitenga na wewe, wanageuka kuwa maadui, unasemaje? Unasema Mungu ni kwa nini? Mungu yupo tena? Ni kwa haya? Unaona mashaka, unakuwa kama Petro, unasahau kama ambao umemtegemea. Hadi hata binadamu akikuacha, hata wazazi akikuacha, kuna rafiki wa ukweli ambaye atakuacha, ambaye atakuacha, ambaye atakuacha. Ninaomba imani yake kainuke, imani yake kainuke. Katika kitabu cha nabii Isaya 49 ukianzia 14 hadi 16, ambapo anamwambia Israeli sema kwamba Bwana amekuacha, Bwana amekuacha, hakujali tena. Lakini anasema hakika hata mwana mama anaweza kumwacha mwanaye, mwanaye anayemnyonyesha asimuonee huruma, asimuonee huruma. Kama kila mara ninasema, wengi wanawatupa, Wengi wanawatupa, wanawazaa, wanawatupa, hawaonee huruma, au wanatoa mimba wenyewe, wanaamuru kutoa mimba, hawaonee huruma kiumbe ambacho Mungu ameweka ndani yao. Lakini Bwana anasema hata haya yanatokea, lakini mimi sitakuacha kamwe, sitakuacha kamwe, maana mimi nimekuchora katika viganja vyangu. Bwana amesema amekuchora katika viganja vyake, maana kuta zako anaziona usiku na mchana. Haleluya! Kwa nini unaogopa? Ninaomba imani yake ikainuke tena. Ninaomba tena ukaweke matumaini kwa Bwana, ukarudie kusimama tena. Inawezekana ulikuwa unaomba, lakini umeanza kulegea. Ulikuwa unafunga, leo ufunge tena. Ulikuwa unaamuka usiku kuomba, lakini umeregea tena. Ila leo nimeambiwa nikuambie, mtoto wa Mungu, angalia imani yako, simama tena, usikubali shetani kunyang'anya taji yako. Inuka tena ukaombe. Yesu iko pamoja nawe akusaidie. Yesu iko pamoja nawe akusaidie. Inawezekana nakwambia miaka 5 umeolewa, haujapata mtoto, wewe unaendelea kuitwa mtasa. Miaka 10 imepita, miaka 12 imepita. Tumeona Mungu akiwatendea, tumeona Mungu akiwajibu, tumeona Mungu akifungua vifungo, tumeona Mungu akikata minyororo. Naomba imani yake kainuke tena, ninaomba ukasimame tena, maana ninakwambia kwa kuwa ninajua na ninatambua utendaji wa huyu Bwana, ninatambua utendaji wa Yesu Kristo Nazareti. Unaamini namna gani? Kwa nini? Maana Petro, ila ndugu zangu, Petro ninamupenda, maana alipoona kwamba amezama. Inawezekana wengi wamezama katika usharati, wengi wamezama katika uvuta banki, wameona haiwezekane, maisha yangu yameharibika. Wewe kijana, wewe binti, wewe inawezekana unaanza kuvuta banki, unaanza kunywa na kulewa na kuna kwamba ndio jibu. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, hiyo sio sauti ya kutoka kwa Mungu. Hii ina hata ya kuangamiza. Achana nayo, usikubali kuitii. Yesu anakuhitaji. Maana wengi wanaanza kurudia, wanasema wacha ni ile raha, wacha nianze uzinzi, wacha nianze kuiba, maana Mungu anisaidie tena. Wakarudia nyuma, wakarudia katika utu wa kale tena walipotoka. Ila leo ninakuletea ujumbe huu. Tazama, tafakari juu ya Petro. Petro maana alisema, Petro akasema, alipiga yowe, alipiga yowe, aliita Bwana niokoe, Bwana ninazama. Mara ngapi ninaita Bwana niokoe, Bwana niko nazama, Bwana niko naterereza, Bwana ninaona niko naterereza. Unamwambia Yesu siweze, niokoe, nishike mkono. Kubali siku ya leo. Leo ninalalikiwa niangalie, wakati ninapona changamoto, nimwambie Yesu nishike mkono. Maana hapa siwezi, ninahitaji msaada wako. Ninaomba simama. Wewe ambaye umemshika mkono Petro, wewe ambaye umemshika mkono, wewe ambaye ulituliza upepo, ukatuliza upepo ndani ya familia yangu, ndani ya kazi yangu. Yesu, naomba unisaidie ndani ya ndoa yangu. Sijui unapitia gani, sijui unapitia mambo, unapitia magumu, lakini nakwambia habari ya Yesu ambaye anaweza kukusaidia kama mtumishi wa Mungu alivyosema, weka matumaini kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kubali kunywa maji yake ya uzima, kubali kunywa maji ambaye yanatiririka ndani yako, ili imani yako. Jana nilisema jiwekeye, jenga imani yako juu ya msingi ambao ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kubali kujijenga juu ya msingi, juu ya mwamba. Kristo ndio mwamba wa ukweli, ndio msingi wa ukweli, ili wakati wa zoroba usiteleleze, ila ukamwita Yesu, nishike mkono. Petro aliita, nishike Bwana, nishike mkono. Bwana akamshika mkono. Wakati unaelekea kuzama ndani ya uzinzi, unamwambia Bwana niokoe, Bwana niepushe na haya. Unapelekea kuzama ndani ya ulevi, unapelekea kuzama ndani ya uchawi, Unaelekea katika ushirikina, unaanza kujiunga na washirikina. Mara ngapi unasema Bwana nishike mkono, unapodanganywa na kuelekea na kuambia fanya mitambili hii, mitamkio hii. Wengi wamefanya mitamkio, unaenda ufanya mitamkio tena, unajiunganisha na mashetani. Wakati unaposikia roho inaukogota kuunganishwa na majini, mara ngapi unasema Bwana niokoe, sitegemee tena mganga wa kienyeji. Unapoambiwa na rafiki, ninajua dawa ataweza kukusaidia, anakuonesha binadamu, anakuonesha binadamu ambaye anakufa, na yeye anakufa ni binadamu. Ila ninakwambia tegemea Bwana Yesu wakati wa taabu na shida, wakati wa makombora, wakati ambao unaona uwezi, umwambie Yesu nishike mkono, Yesu nisaidie, mimi siweze. Hakika Yesu atausaidia. Usikufe moyo, wasikwambie wewe utapata mtoto, hautaweza kuolewa, hautaweza kuzaa. Wanakuambia utakufa ni kahaba, utakufa wewe ni unaitwa wewe uzai, unaitwa mutasa. Kwa nini utaendea upromosha mimba? Na wanakuambia, lakini hayo na maneno ni maneno ya binadamu, ni sauti ya ulimwengu shetani. Kuna Bwana aliweka misingi, kuna Bwana alituliza upepo juu ya bahari, kuna Bwana alipasua njia isipokuwa na njia, alipasua njia juu ya bahari nyekundu. Wana wa Israeli wakavuka kwenye barabara. Atakupasulia njia na usimupangie, ila muachie Bwana Yesu, muachie Bwana Yesu akupasulie njia, mahala ambapo ulikuwa utegemee njia. Msaada wako usiamini, usifikirie kwamba atapitia wapi. Hauwezi ukampangia Mwenyezi Mungu, hauwezi ukampangia Mwenyezi Mungu. Yesu akamwambia Petro, emwe wenye imani kahaba, kwa nini umeona mashaka? Kwa nini umeogopa? Maana umesabu ni nani amekuita? Umesabu ni yule ambaye ameweka ya maji juu ya bahari. Ni huyu ambaye ameyaumba, ni huyu ambaye ametengeneza maji, ni huyu ambaye ameweka misingi. Kwa nini umeona mashaka? Kwa nini umeogopa? Wewe mama, baba, kijana, binti. Na tunaendelea kusoma, tunasikia watu wote walimsujudu, walimsujudu wote waliokuwa ndani ya mashua walimsujudia, wakasema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Kuna wakati utasema hakika Mungu yupo, hakika Bwana anatenda, hakika Bwana anafungua vifungo. Usiogope katika hali yoyote unayoipitia, usiogope katika yale yote ambaye unakumbwa nayo katika familia, maana adui amesimama ndani ya familia yako, maana adui amesimama hapo kazini, maana adui amesimama ndani ya taifa yako, maana adui amesimama hapo shuleni, amesimama hapo kompanyi yako, amesimama. Lakini nakwambia kuna Bwana wa mabwana, atulizayo mawimbi, atulizayo mawimbi, anayefufua vilivyokufa, anayotengeneza njia asipokuwa na njia, anayopasua milango asipokuwa na milango. Mwamini huyu Yesu atakufikisha salama. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, ewe Roho mwaminifu, naomba enda kumfundisha mtoto wako ili aweze kuelewa na kutambua kwamba tuweke matumaini kwa Mungu. Yeye aliona matumaini, tumwamini naye atatufikisha salama. Mupe kutafakari na kuelewa. Haijalishi anapita katika magumu, ila leo imani yake kainuke tena, akarudie kuweka matumaini kwa Mungu na sio kwa binadamu. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuinua hitaji zetu. Tumwambie Mungu afufue vile ambavyo amekufa, apasue njia. Tumwambie Mungu aende kufufua vile ambavyo vimeharibika.
Apasue njia mahali ambapo hakuna njia. Ni kweli umelia muda mrefu, umeteseka, sijui unapita katika magumu, lakini nakwambia Yesu yupo. Mwambie Yesu, ninakuhitaji, ninahitaji damu yako, ninahitaji ukaguse, gusa nyumba yangu, gusa familia yangu, gusa, gusa ndoa yangu, gusa, nitembelee shuleni, nitembelee katika kompanyi yangu, nitembelee, maana siwezi tena. Fungua Bwana kizazi, maana umelia, umetukananwa, umezaraulika muda mrefu mama, unatoa machozi unapolia, maana wengine umefika wakati unaona wewe sio mtu, lakini nakwambia kama umemtegemea Bwana, naenda kuombea watasa na wewe ambaye umeporomosha muda mrefu mimba kabisa, na yule ambaye ameomba kazi mara nyingi lakini apate, na tunaombea na wagonjwa. Unajua unateseka, unapita magumu.
Nitakuwa salama. Baba niguse.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa neno lako, maana neno lako ndio uzima. Neno lako inafungua vifungo Bwana. Na mtoto wako ambao wa kiume na kike ambaye amesikia ujumbe huu, ninawaleta kama mapenzi yako Bwana, waliowatasa, ambao wameshika kwenye tumbo zao Bwana, ambao wanatoa machozi usiku na mchana. Ni kweli inawezekana amemaliza miaka 5, amemaliza miaka 10, inawezekana hata amemaliza miaka 15, maana anaitwa tasa, wanamsingizia, wanamusema, naye anatoa machozi Bwana usiku na mchana, anatoa machozi na kulilia. Hakika hajategemea binadamu, hajategemea mizizi, ila ameweka matumaini kwako Bwana. Wewe ambaye umepasua bahari, umepasua njia isipokuwa na njia, umewapasulia wana wa Israeli njia juu ya bahari nyekundu na njia ikapatikana. Bwana, ninawaweka mikononi mwako. Naomba tembea Jehova Jire kwa mama huyu ambaye anatoa machozi, analia usiku na mchana, anatamani kuitwa mama wa binti fulani, kijana fulani. Katika jina la Yesu, tembea Bwana Yesu ndani ya watoto wako ambao wamesingi, wameitwa matasa, ambao tumbo zao nasema hazizae. Bwana, ukaguse vizazi vyao Bwana, watembelee katika muda na saa hii kulingana mahali popote walipo, maana kwako kuna umbali Jehova, maana kwako kuna umbali Jehova, ambaye umewajibu wengine, ambaye umewafungua wengine, haujashindwa kumfungua na huyo Bwana. Ninaomba ukamtembelee siku ya leo, ninaomba ukaguse tumbo lake, atakuwa salama Bwana. Tumbo kirisi koro karabababababa sindarabasi koroboko sikarabasaka rindarabakandarabasaka rokoba rindarabasaka. Yesu anatembea, Yesu anagusa, Yesu anagusa. Endelea kuomba ikiwa wewe ni mtasa, endelea kujiweka wazi mbele ya Yesu. Endelea kumwambia niguse tena, ukinigusa nitafunguka Bwana. Endelea kumwambia kama alivyomwahidia, kama alivyomwahidia Sara aliahidia mtoto wake atamtumikia Isaya, akamwahidia, akamwahidia, akamwahidia. Wewe mwendelea kumwahidia, unamwahidia nini Mwenyezi Mungu? Kubali kumwambia mtoto utaponipa ni mtoto wako, yeye atautukuza, yeye atautumikia, yeye atautumikia. Tumbo zinafunguka, tumbo zinafunguka, vizazi zinafunguka. Walioitwa watasa wataitwa baba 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 basika rinda la basaka. Bwana anakuja kufuta machozi. Rikasaka, rikasaka, rimakasaka, maana kilio chao Kimesikikika, kimesikikika. Umelia mama, ulikuwa unalia kila mara, unamuomba Mungu, unamwambia Bwana Yesu, ninakuomba unitoe, unihurumie, unihurumie. Leo hakika kilio chako kinasikikika mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za Mwenyezi Mungu ambaye amepasua miamba, ambaye anapasua njia isipokuwa na njia, ambaye ndiye aliyo na uzima, ambaye ni muumbaji. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unawafungua kizazi leo, unawafungua Bwana, unalifuta jina la kuitwa matasa, unafuta jina ya utasa, unaliondoa ndani ya maisha yao, unaliondoa Bwana, unaliondoa Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kandalabakata, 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 rimakasaka, vizazi inafunguka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Bwana atakurudishia utukufu. Wewe unamjua, unamtambua, wale ambao umewafungua, wale ambao umewafungua. Asante Bwana Yesu, maana ulisema katika mkoa nchi ya Israeli hata kuwepo tasa wala wakupromosha mimba. Ninaenda kuombea wale ambaye kila mara ni promosha mimba. Inawezekana mama amepromosha ya kwanza, amepromosha ya pili na ya tatu, au amepromosha ya pili, ya kwanza, ya pili. Ninakatala kwa jina la Yesu, ninakatala kwa jina la Yesu. Wengine wamepromosha na wakakagewa kuwa matasa, lakini katika jina la Yesu siku ya leo pepo ya kuangamiza na promosha mimba inanyang'anywa, inanyang'anywa, inanyang'anywa mamlaka, inanyang'anywa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia moto kutoka msalabani, rika baba baba sika, ninaachilia moto, ninaachilia moto juu ya pepo ya kupromosha mimba, juu ya mama huyo. Hakika mimba kunayo, hakika mimba tapoipokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kilichoandaliwa cha shetani ili kuendelea kumeza, ili kuendelea kuharibu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninasema shetani ukasikie na utawala wako ukasikie, hauna mamlaka tena juu ya mtoto kiumbe kio ndani ya mama huyo, juu ya kiumbe hicho. Haitaisha mwezi kumekaribia, ule mwezi wa kuporomoka, ule mwezi ambaye kila mali inaporomoka, akiwa ni miezi mitatu mimba inaporomoka, ilikuwa ni miezi miwili mimba inaporomoka, ikiwa ni miezi mitano inaporomoka, wengine ni miezi sita ilikuwa inaporomoka. Ila ninakatala kwa jina la Yesu, ninatangaza uzima hawe juu ya kiumbe hicho, juu ya kiumbe hicho kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante jamadari mkuu Jehova, asante kwa wale ambao wataenda tena ujifungua salama, wataona watoto ndani ya maisha yao tena, ambao wamelia ni wakati muda mrefu wanazaa wanapata mimba inaporomoka. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, natangaza uzima. Asante Bwana Yesu. Bwana watembelee ambao wanahitaji kazi Bwana, wanalia wanahitaji kuendelea na maisha. Yesu, kazi zote ni zako, maana ulisema neno lako, ulisema kwamba mambo yote yaliyo duniani yanaonekana na sionekana, yaliyo mbinguni, yote ni kazi ya mikono yako Bwana. Saidia mama huyo, kijana huyo, saidia baba huyo Bwana anahitaji kazi, muwezeshe Bwana, umupe kazi inayostahili, umupe kazi inayomstahili Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, vifungo vikafunguke, vifungo vikakatike, vikakatike, minyoro ikakatike. Haijalisha Bwana, alikuwa Ibilisi amesimama, ila siwezi kufanikiwa sipate kazi, lakini ninapasua, ninapasua, ninapasua njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme wa falme. Ninaweka huyo baba aliyo mgonjwa katika muda na saa hii. Hakika ameweka mkono mahali pale anaumia.
Amemwekea mgonjwa. Kuna wengine wako hospitalini, kuna wengine wapumue katika muda na saa hii, wako wanapumulia katika vyuma, wako wanapumulia katika mipira, wako hoi, hata familia zinaanza kulia, zinatoa machozi, hazina nguvu tena, hakuna kuomba, maana wamelegea, maana wanatoa machozi. Yesu, tembea tukuone, tembea katika hodi hiyo, tembea Bwana, ukarudisha ufahamu waliopoteza ufahamu, waliopoteza Bwana haki, waliopumzika sio katika Jehova, katika jina la Yesu. Mfinyanzi wa ukweli, wewe ni mfinyanzi, wewe unafinyanga vilivyoharibika, viunga ambavyo vimeharibika. Yesu kamfinyange upya. Finyanga mama huyo, finyanga binti huyo, finyanga baba huyo, finyanga kijana huyo, finyanga mtoto huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, ninaita uzima katika jina lako Bwana Yesu. Gusa magonjwa gatoweke Bwana, akutolee shukurani zikurudilie, utukufu kurudilie. Ninavunja na kuteketeza wewe ambaye unatuliza mawimbi Bwana, ukatulize mawimbi, magonjwa ya ushirikina nafuta kwa jina la Yesu. Rikapakatakata ripakatakata, ninafuta, ninateketeza kwa jina la Yesu. Bwana, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sugu, magonjwa ya figo, kupungukiwa damu, kupungukiwa damu, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Magonjwa ambayo yamekuwa ni milima, amelia muda mrefu Baba, ameteseka muda mrefu mama huyo, gusa Bwana Yesu, gusa shingo lake, gusa kichwa chake, gusa macho yake, mafua nafunguka, vikorozi vinatoweka, gusa mbavu zake Bwana, gusa mkono wake, gusa miguu yake, maana kuteseka ameteseka, kulia alikuwa amelia, machozi ametoa, hata familia imelia. Ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima Bwana. Pumuzi, akaanza kupumua tena, akaanza kusema tena, akaanza kula Bwana. Roho ya kichefuchefu ambaye ilizuia inaweza siweze kula, inafutika kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu, nanyunyuzia damu ya Yesu, nanyunyuzia damu ya Yesu. Bwana kaanze kula, Bwana kaanze usimama, Bwana kaanze kuongea, maana sauti ni uliiweka ndani ya binadamu. Wewe ndio uliweka pumuzi. Ukiamura sema na sema, ukiamura pumua na pumua. Kwa jina la Yesu, tengeneza viungo, tengeneza viungo Bwana, mfinyange upya, finyanga, mfinyange. Wewe ni mfinyanzi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unawagusa. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaponya. Asante Bwana Yesu kwa wale watakaporudisha shukurani Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu, msaidie anahitaji amani ndani ya ndoa yake, wanahitaji amani Bwana. Wasaidie wakimbizi, waone wafungwa Bwana, wasaidie Bwana wakimbizi, wasaidie Bwana, wape amani Bwana ulimwenguni. Leta amani Jehova, badilisha akili ya viongozi Bwana, wawezeshwe, wape hekima kutoka mbinguni kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu, tunaomba kwa machache na unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Bwana kulinde na kuepushe na ajali ya ghafula kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na Bwana bariki uzao wa tumbo lako, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ila mimi na wewe tukumbuke juu ya mwisho wetu, maana nikikumbuka juu ya mwisho wangu sitatenda dhambi kamwe. Na ukikumbuka juu ya mwisho wako, hakika hautatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Kwa heri.